Hapa ni ofisi ya waziri. Naitwa Dr. Juma Zuberi Homera, waziri wa Katiba na Sheria. Karibu nikusikilize. Unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutokea Geita.
Ndio.
Nilikuwa napenda kuuliza vipi kuhusu swala la katiba mpya,
Swala la
mchakato wa katiba mpya.
Mimi nakushukuru kwa swali lako zuri. Swala la katiba mpya liko pale pale, lakini kitu kikubwa ambacho kinachofanyika ni sasa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliunda timu ya uchunguzi kuhusu vurugu ambazo zilitokea Oktoba 29. Baada ya hapo, baada ya kumaliza hiyo tume ya uchunguzi, Mheshimiwa Rais ataunda timu ya maridhiano.
Ndio.
Baada ya maridhiano, tutafata sasa mchakato wa katiba mpya. Tuwe na subira wa Tanzania, katiba mpya itapatikana. Asante.
Haya, asante.
Niseme tu kwamba kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, alitupa maelekezo kwamba ni lazima tuhakikishe kwamba wananchi wanasikilizwa na wanapata haki. Sasa na kusikilizwa, lazima tuwe na njia tofauti tofauti. Tunayo Mama Samia Legal Aids Campaign ambayo inafanyika maeneo mbalimbali, lakini pia tunayo call center kwa ajili ya kupokea malalamiko, changamoto na masuala mbalimbali ili wananchi waweze kupata ufafanuzi na ufumbuzi na kuweza kusaidiwa. Tumeshuhudia kuna wengine wameweza kunufaika kutokana na usuluhishi na kuna wengine wameweza kunufaika baada ya kwenda mahakamani na kushinda kesi na wengine mashauri mbalimbali yaweze kuamuliwa. Hii programu ya leo ya Sema na Waziri ni mwendelezo tu wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba lazima tuweze kusikiliza changamoto mbalimbali za wananchi ili waweze kupata unafuu hasa kwenye kero ambazo zinawakabili zinazohusiana na masuala ya sheria. Kwa hivyo na ndio maana tulitoa namba ya kupiga 0262 160 360, lakini pia na namba nyingine ambayo ni bure 0800 004, ambapo narudia 0800 004 004. Lakini pamoja na hivyo tuna namba ambayo iko WhatsApp ambayo ni 0739 101 910. Lakini ikishindikana kabisa, basi tumia barua pepe malalamiko@sheria.go.tz. Ndugu zangu, Wizara ya Katiba na Sheria ilianzisha kituo cha huduma kwa mteja mwaka 2014, mwaka 2024 tarehe 14 Februari. Lakini programu hii ya Ongea na Waziri tumeizindua leo siku ya tarehe 17 mwezi wa tatu mwaka 2026 katika kuendelea kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi wa Tanzania nzima. Na programu hii itakuwa tunaifanya kwa mwezi mara mbili mpaka mara tatu, na tutakuwa tunatangaza kwamba tarehe fulani waziri atakuwa anazungumza na wananchi angalau kwa mwezi mara tatu au mwezi mara mbili. Kwa hiyo tutaangalia kulingana na upatikanaji wa nafasi na kadhalika, lakini dhamira yetu ni kwamba mara tatu kwa mwezi tutakuwa tunaweza kuwasikiliza Watanzania wote kupitia kituo hiki cha call center. Lakini pia niseme kwamba pamoja na mafanikio hayo, tangu kuanzishwa kwa kituo cha huduma ya mteja hadi sasa jumla malalamiko 2023 yalipokelewa kutoka kwa wananchi. Malalamiko haya yanahusu ardhi, ndoa, taraka, kazi na ajira, mirathi, ukatili wa kijinsia pamoja na matunzo ya watoto. Kati ya malalamiko hayo, malalamiko 1394 tayari yamesikilizwa na kutolewa ufafanuzi, na aidha malalamiko 481 bado yanaendelea kufanyiwa kazi na ofisi hii ya Wizara ya Katiba na Sheria kupitia wataalamu wetu pamoja na mawakili wanaoendelea na kazi. Lakini kuanzishwa kwa programu ya Sema na Waziri kunalenga kupunguza changamoto iliyokuwepo hapo awali ambapo baadhi ya wananchi walilazimika kusafiri kutoka umbali mrefu, mfano kutoka pembezoni mwa nchi kuja mpaka Dodoma kumfata Mheshimiwa Waziri. Lakini sasa italazimika kwamba watakuja kwa Mheshimiwa Waziri, watakuja kwa wataalamu wetu hapa wizarani, lakini pia tumewapa na option nyingine ya kupiga simu moja kwa moja na kuweza kupata ufafanuzi. Lakini pia programu hii inaonyesha dhamira ya Wizara ya Katiba na Sheria Kuendelea kusogeza huduma za msaada wa kisheria katika jamii yote ya Watanzania. Katika kuhakikisha kwamba programu hii inafanikiwa, tayari ofisi yetu imeshaanzishwa na hii eneo letu, hii call center yetu ni mpya na tumeianzisha, na dhamira yetu ni kwamba Watanzania waweze kupata huduma hii kwa stahiki. Sasa labda tu niseme kwamba hatubagui changamoto zozote zile ambazo zipo, tutaendelea kuzipokea ili tuweze kumwelekeza mwananchi aende wapi aweze kupata haki, lakini pia mengine tutawatolea ufafanuzi na mengine tutayafanyia kazi sisi wenyewe hapa ambayo yanatuhusu, ambayo yanatokea kwenye wizara hii ya Katiba na Sheria. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana, lakini kipekee tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kuanzisha kituo hiki wizara hii ya Katiba na Sheria, na leo hii tumeilaunch rasmi kwa ajili ya kuleta huduma kwa Watanzania. Asanteni sana na washukuruni sana, na niwaombe ndugu zangu waandishi wa habari, mkitangaze kituo hiki na namba za simu tumeshazitoa, tuendelee kutangaza ili Watanzania waweze kupiga simu. Na kwa sasa tutaanza asubuhi mpaka saa 12, lakini baadaye dhamira yetu ni kufanya masaa 24 ili hata usiku pia kunakuwa na watu ambao wanapokea simu kuweza kusikiliza changamoto za Watanzania na kuweza kuzitatua na kuzifanyia kazi. Baada ya kusema na washukuruni sana, tukutane site, tukutane kazini, kazi iendelee.